Wakazi wa kata Ziwani katika halmashauri ya Mtwara wapo katika hatari ya kukumbwa na mlipuko wa magonjwa kutokana na kutumia maji ya bwawa kwa sababu ya kutokuwepo kwa mabomba katika eneo hilo. Kata hiyo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inakadiriwa kuwa na wakazi wapatao 8919 ambapo inaundwa na vijiji vinne vya Msakala, Nambeleketela, Mnawene na Majengo. Sera ya maji ya mwaka 2002 imeweka malengo ya kuwezesha upatikanaji wa maji vijijini katika umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi ya watu na kwamba kituo kimoja kitakuwa kikihudumia watu 250 kwa viwango vya kila mtu kupata lita 25 kwa siku, jambo ambalo ni tofauti kwa kata ya Ziwani.
Vitu vyote vibaya viko ndani ya bwawa hili, kwa sababu maji haya hayapatikani kwa kutokea chini. Ina maana barabara kama walivyochonga kuna mifereji wameelekeza bwawani. Kwa hiyo maji yote yanatoka barabarani, vinyesi kitu gani vinakuja huko. Magonjwa ya mlipuko yanajitokeza kama vile kuharisha, alafu kipindupindu. Maana kuna kuharisha hivi hivi, alafu kuna kipindupindu huwa kinajitokeza kwa sababu haya ya maji.
Kwa kiasi kikubwa sana tunaathirika kwa maji, lakini tunataka serikali tusaidie. Maana kama ni chanzo cha maji hapa ziwani kipo pale, kuna mashine ambayo maji wenzetu Sanga Mkuu wanaitumia maji haya hapa hapa ziwani, lakini hapa ziwani bado haijaanza kutumika.
Tunachota ziwani humo na kutumia kwa matumizi yote, kupikia, kufulia, kuoga, kula, kila kitu. Maji yetu sisi ni maji ya ziwa, maji ya bwawa. Tukienda hospitalini tukipata vidonge tukimeza inapita, ikija tena unaumwa hivyo hivyo.
Chanzo cha maji kilichopo katika kata hiyo hakina manufaa yoyote kwa sababu hakijaendelezwa.
Kama mwenyekiti nilijitahidi kuwasiliana na halmashauri ya wilaya, na hatua ya kwanza iliyofanyika, kulikuwa na kisima kilichochimbwa na JICA. Kwa bahati mbaya kimefikia kuharibika, lakini baada ya hapo serikali kama serikali ilijitahidi tena kuandaa mbinu za kupata wafadhili hasa wa mradi wa Benki ya Dunia.
Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha inatatua kero hiyo?
Kwa upande wa Ziwani tuna mradi wetu wa sasa hivi wa Msanga Mkuu ambao kimsingi umeshakamilika kwa 100%. Katika usambazaji wa miundombinu ya mradi ule Msanga Mkuu tumekadiria kwa maana kwamba miongoni mwa vijiji vya nufaika vya mradi ule itakuwa ni pamoja na hiyo iko kijiji cha Ziwani. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika usanifu wa miundombinu kutoa maji katika chanzo ili kuweza kuleta kusambaza katika hapo kijiji cha Ziwani.
Nikiripoti matukio kutoka Mtwara, Haika Kimaro, MCL Digital.